Bro, karibu sana.
Asante.
The last time tulionana ilikuwa hapa, there's some gardens here on Kiambu Road, you were coming to surprise somebody. That's the last time we saw each other.
Yeah.
Then sijakuona tena from that time.
And then we met again, I think Westlands.
Westlands.
Yeah, there's a time to bump into each other hapo West.
Yeah, akili yangu my mind must have been very far.
Yeah.
How busy were you on the 14th?
I was quite busy. I'm sure nitafuta last week ukaona niko nimeshikana kidogo and then but sahi at least tuko available sasa.
Nikajua. How is business? How is business for you, Sai?
Busy iko poa. We've been busy hii from I think from Feb ianze hii season yote tumekuwa busy.
Mko umeshikika.
Yeah.
Let me ask, kuna because let's start from the beginning. We woke up one day and we see this guy on social media surprising guys. And you became such a big sensation and such a big hit. Where did the idea come from?
So the idea came from nikianza, yeah? I've been a dancer for quite some time, yeah? Nimekuwa hiyo nilikuwa nafanyanga mashow, ninafanya dance classes.
Kwa nani?
I've been in the industry for quite some time, kama almost like 17 years hivi.
Whoa.
Yeah, but ni venye siku watu hawako wameni notice.
17.
So I used to run academies. I have an academy ilikuwa inaitwa DMK Captures. I used to train people there. And then I was so much on focus on YouTube sana sana, sio huku TikTok, Instagram and stuff. So I used to have an academy. I ran academy huko Kite, nikatoka Kite nikakuja huko Athi River and then nikaingia sasa CBD. Hapo ndio watu wakaanza kuninotice there is somebody anafanya kitu mahali. Yeah, so hiyo kudance dance hivyo I saw like nimedance sana. Na there's a time sasa ikafika after corona, I stopped dancing kidogo. Actually before corona I went abroad. Like nikaenda South Korea for like 8 months.
Wewe ndio mtu wa kwanza nimesikia ameenda South Korea. Sijawahi kutana na mtu ameenda South Korea. Umeenda South Korea kufanya nini?
Nilienda I'm also an artist by the way, ile kuchora.
Oh, that is a side people didn't know.
Yeah.
I didn't know about that.
Yeah, so I won a competition ya kuchora. I went to South Korea for like 8 months. I've also done journalism by the way, journalism and mass communication. So I went there, stayed for like 8 months, then I came back. Sasa after kurudi I was like, should I get back to dance ama I just focus na career yangu hii ya journalism? I was like, hey, yes, hii ni career yangu lakini dance bado inanivutia, unaona? So I was like, ama ni focus na dance. Bado na feel hapana. Hapa hakuna mkuchu kidogo hivi. Dance watu bado wana struggle, stuff like that. 'Cause hiyo time yote nikiweka hizo ma academy, okay, I didn't used to get that, like ile pesa, enough money. So I was like, acha ni pause kidogo hii story ya dance, ni focus na journalism. I created a crew, the likes of akina Lit Boy, you know them, yeah?
Yes, yes.
The guy who does the shouting, our Miondoko boys, they were part of my academy sasa.
Nice.
Yeah, the DMK Academy.
You're a father.
So ikakuwa they do the dancing and then I do the recording. I do the recording, the editing, pia also train some choreography and stuff like that. Hiyo ndio nilianza nayo after coming from abroad, eh? But hiyo ilikuwa hiyo period ya corona yote. So people, unajua watu wako kwa nyumba, so they used to do much of kufocus na hizo mashow za YouTube, dances and stuff like that.
Yes.
So nikaona hii it's a good chance to showcase hizi talent zao. So I created an academy, nikawaeka ndani, so we started doing hizo madance. So for some time tukazifanya, then sikuwa na appear kwa screen. Kwa sasa kwangu nilikuwa na feel like I don't need to dance anymore.
You don't want to do this thing.
Yeah, wacha tu ni wa record wao waonekane faces zao. But now when I'm posting on my status, WhatsApp, they are like, we hatukuoni, unashare tu link na hatukuoni. Tumechoka, we kazi ni WhatsApp, hey, watch this video, stuff like that. Na hawanioni. I was like, kama upost tena ukiwa wanaanza kulenga, naona views zinapunguka. I was like, ama niingie nifanye. So I decided to be part now of the crew.
Part of the whole crew now.
Yeah. We started, tukaanza kufanya magig nini, tukaanza kuingia kwa ma competitions, but mostly tulikuwa tuna focus sana sana na YouTube. So tuka entertain watu hiyo period ya corona, and then it reached a point Everybody sasa akakuwa ni kama anajulikana in some way.
Watu wameanza kuwa mastaa kivyao.
Yeah. Unaweza sema huyu ni Little Boy, huyu ni Moya, huyu ni nani, but for me sikuwa like nimejulikana hivyo sana. Actually wao ndio walianza cause they walikuwa kwa hiyo game for quite, unajua mimi ndio nilikuwa na record, eh? So mimi sikuwa naonekana kwa picture. But venye nimeanza kuonekana, wao nikapata pia wameanza kutoka sasa. So I was left there ni kama niko solo. I was actually taking them for interviews nini. Then I was like, actually the whole idea was mine. History ya academy ni yangu. How about I do my own thing as Moya? So kila mtu ajibrand. Kuna Moya, kuna Dr. Ofweneke, kuna huyu. So after corona imeisha, mimi I looked at it, nikaona sahii watu hakuna biz, watu wamechoka, like watu kwa biashara imeanguka, economy iko chini. I was like, si niende kwa street ni entertain watu. One, I am talented. I've been a dancer for quite some time. So nikasema I'm not going to do this thing for money now. Itakuwa ni just entertainment.
Let me make smiles on people's faces.
Yeah, ikuwe tu ni entertainment. So nikasema hii idea surprise, by the way, I used to have it kitambo. Ilikuwa tu kwa kichwa yangu. But hata the choreography itself hii ya Miamo and stuff like that, nilikuwa natengeneza nikiwa kwa bafu. Like hiyo Miamo, and then I'm like, na hii dance inaingiana. So then I shared the idea with my PA.
Eh?
Ako like, mi bado si feel. Unaona? Nikakaa nayo for quite some time, kama one month. At this period, I'm just supporting my boys. Wakiwa na content, I'm giving them ideas. By the way, unaweza fanya hii content hivi ama hivi. Wakiwa na interviews na wapeleka. So unajua ile ubro, eh?
Yeah.
So nikasema, wacha pia mimi nifanye content yangu. I decided one day, nikachukua kamaua, nikapiga koti yangu safi, nikaingia kwa soko. I did like, that day I did one surprise kwa soko. Like the lady mwenye nili surprise, she was so happy. Alifurahi. I posted the video. After kupost, ikapata reaction mingi sana. Actually it got to like 10 million views in like 24 hours.
Whoa.
So I was like, damn, this is it.
This is it.
But for me, I was just doing it for fun. Nikasema let me go back again. Nikaenda sasa nikaanza kufanya video mob. Naenda kwa soko, kwa stage, wapi. Na nikaingia Mombasa. Actually my first time to type, that was my first time kwenda Mombasa by the way, kufanya hiyo content. Nikaingia Mombasa, nikaenda mtaa inaitwa Chuda. I don't know kama unajua Chuda.
Eh.
Chuda ni kageto fulani.
Ya chini ama ya juu?
Ya hapo hapo kwa raunda hapo.
Hapo lazima hapo ni chini hapo karibu na traffic lights eh.
Kuna mtaa fulani iko hapo. Kaingia Chuda. Okay, watu walikuwa washaanza kunijua cause nilikuwa nimeshafanya like almost like 20 videos. Zimetrend. Zote ni ma 10 million, over 10 million views. Zote zilikuwa tu zinapata views. I was like, wacha tu sasa ni entertain tu watu sasa. But I wasn't doing it for money by the way. I just used to go entertain them. Nikaanza kupata hiyo support ya watu wa majuu. Actually watu wenye walianza kunisupport ni watu wa majuu, US, UK, wako like, the next market unaenda na kuwekea kitu kwa M-Pesa, ununue maua, unaona?
Wako moja. And ndio surprise watu.
Yeah, enda surprise watu.
Let me just hold on. Nick, just play for us, I think, one or two clips with Moya Davis in action. Which was your most, hapa ilikuwa wapi kwanza?
Hapo ni Kitengela.
Kitengela.
Yeah.
Which has been your most memorable of them all?
I think
You know, surprise mtu kasikia, by the way, this is the best. If I'm to stop this thing today, this is the best.
Okay, Kama zote zenye nilikuwa nafanya huko kwa markets and everything, they are the best, but there is just one yenye nilidansianga a lady huko kwa stage. Na actually hiyo, after that video ndio sasa watu walinijua kabisa. I just woke up one day in the morning, napata na trend kila mahali. 'Cause alishtuka, alikuwa na shake and all that. I don't know whether you've seen that video.
Mi nimeiona, I don't know if we have it. If we have it, also we'll be checking it out later on.
Yeah. That is the best.
Na kuna umai meet watu wako hawako receptive, wapata negative energy ama negative feedback?
I don't think.
Ni moja niliona ulianguka kwa mtaro.
Sijawahi unless unajua kuna ule pia.
Ah, oh now. Oh.
Kuna
Ah, kuna ule mwingine. Now, huyu unajua mimi sikuwa najua hii ngoma until wewe uanze ku nini. I had never heard of the song.
Yeah.
Have you ever met or got contact or probably even a compliment from the owner of this song?
I've actually traveled to Tanzania na nikamsurprise pia kwa live show yake.
Yeye mwenyewe?
Eh.
Hey, bro, alikuwa amekujua?
Alikuwa ananijua, alikuwa na show huko Tanzania, Mario. I went there on stage nikamsurprise. Hakuwa anajua I'm going to the show. Yeah, I just decided to just fly and go and surprise him.
Is it the management that reached out to you ama wewe uliamua tu ah?
No, I just did it myself.
Wewe ukaishia?
Yeah.
Where? Let me ask, how many, the highest profile in terms of mtu umetuma kusurprise in your memory ni nani? Mtu yani wa level ile.
Hey, ni wengi. 'Cause kwanza South Sudan nime surprise so many politicians there. Watu wa ma politicians wa Uganda as well. Because many of them pia they study here.
Oh yeah.
Yeah. Unapata wako shule huku. Nime surprise pia huku hapa locally as well. Nime surprise so many politicians. Kina Aisha Jumwa. There are so many.
Woo! Ian, itabidi ujikaze ama maisha ya kusurprise.
Kwa mafuta.
Yeah, but mostly hizo sasa zinakuanga private.
Na hizo of course hizo huwezi post hizo unajiwekea.
Hizo zinakuanga ni private shows.
Where? Then later on, you went silent for a while.
Yeah.
Then you came back, and of course, unfortunately, us being us, there was a lot of trolling about your weight and everything. And I think it was after. Hebu nicheze hiyo video, Nick.
Cool down for me, wine I'm softly.
Let me get on the feedback here. Nipatie feedback hapa, Nick. So we have Rosie Lynn 2002 anasema, "Wait, huyu ni Moya kweli?" So sijui ali-expect ukue nani. All right. Alafu can do it anasema walisema una sorry, hii lazima nicheke. Walisema unakula gifts za client. Ah, Kenya we are useless. Ah, walisema unakula gifts za client, is it true? Aha, then Jojo Palmer akasema si hata nyinyi mmeona pesa ikianza kuingia vizuri na upendwe vizuri kamwili kananona.
Of course.
Of course. Thank you so much. Moya, how did this make you feel before we go on a break?
Okay, for me, it didn't affect me in any way. Because one, pesa ikikuja pia mwili inakuja.
Okay.
And also, there is something I didn't explain to people, by the way. Back kidogo, I had a very major accident. I had an accident with the new car I bought, hiyo Subaru. I had an accident and then I hurt my knee, my head and stuff. So for some time, I actually didn't post.
Sorry, sorry. Yeah, because ulipotea tu.
Kuna ka period tu nilisema nikapotea kidogo.
Nikakuwa hosi. Kuna vitu zingine sasa mimi I'm not that kind of a person who anashare kila kitu. But I just took a break because unajua hii job yangu ni surprise, mwishowe lazima ukneel down na upige magoti. So hii magoti yangu hii ya right ilikuwa imeumia. So I couldn't do hizo hata surprises for quite some time. Hata content mingi nilikuwa na post ni yenye nilikuwa already nishafanya Yeah, before the accident.
before the accident.
I actually didn't post the accident, but even if you look at the car outside there, utaona kuna some kaissue kidogo, but after hiyo then I came back now. Actually, unaona hiyo video nimefanya? Hiyo ndio ile video I think ya kwanza nilikuja kufanya ile kutest nisikie kama kama niko sawa.
Kama magoti iko sawa. So wewe uligain ya weight OC.
Si hosi hiyo period, 'cause after hosi of course kuna ile period ya kukaa home. Hiyo period ya kukaa home unapikiwa supu kidogo, food.
Did you realize yourself that your body inaanza kutransform?
Pole pole tu, you never know, inaingianga tu pole pole tu, but now I came back.
Let me ask, because your job is very risky.
Yeah.
Umewahi tuma kusurprise mtu alafu mwenye unakusurprise anasahau mwenye amekutuma, anaanza kukukatia wewe?
Sijaijipata kwa hiyo situation.
Client hajai kukatia?
Hapana. Okay, for me, how I do it, I do it very professionally. Kwanza, clients mimi huwa hanifikii. They talk to my team.
But the manager.
So mimi hata nikifika nakuwa ni kama najuana na wewe for the first time. So there is no that so much interaction. Ile ati niko na namba unani text sana sana, they just text watu wa kazi.
What? Discipline and virtue. Ladies and gentlemen, when we come back after the short break, of course, we'll be clearing a few things and we want to know what next for Moya David when we come back to the short break. This is Dr.Ofweneke Tonight.
And of course, welcome back, ladies and gentlemen. This is Dr. Ofweneke Tonight, hosting the one and only Moya David, the king of surprising. Na nasema mzee amechapa mashow zingine mpaka ni private mtu wangu. But one thing I like about you, Moya, is after ka story fulani kali trend, ulinyamaza story ya love na relationship kabisa no kanyi. Oh, sijui Moya wa mama. Moya unapenda wa mama. Ona, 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 ona.
Hakuna mtu.
What is that story? What is that story?
Okay, I can't comment on the story because you can't comment on rumors.
So it was not true at all.
There was nothing. There was no evidence, there was nothing.
Kwa hiyo ukasema, oh, Moya amefunguliwa salon. Oh, sasa sijui Moya na staff wa salon. Nikajiambia, ai, this guy always looks very relaxed. Nikasema, you don't look like you like a lot of drama. Like that. Was that the worst rumor you've ever heard about yourself? Ama kuna zingine you're like, guy.
Huu ni mimi.
Ni hiyo, but pia kuna ingine mtu alisema, oh, nimepata accident, something like that, but they were just trying to create something, eh? But mimi niko clean.
You are clean.
Yes.
Wewe wa mama no.
No, no, no. Unless mamangu.
Because Valentine's you are busy surprising people. Do you have your own?
My own Valentine.
Dem yako?
Of course.
So now wewe umewahi surprise? Na hiyo kitu.
Of course. Definitely.
What was her reaction?
Alibambika sana.
Did you do it? Was she the first person you tried it with?
No, by then sikuwa, I didn't have one. Actually hiyo time yote nikianza hizi mambo za surprises and everything, eh? I didn't have one. But okay, wait, wait. Nikianza I used to have one, but venye nilianza kudansia watu, she was like, ah, vitu umeanza kufanya z. Akasepa.
What is wrong with women?
Songa sana.
Akasepa. Huyo ni ex wangu wa kitambo, akasepa.
Alikuacha juu ya hii.
Hiyo kupigia watu magoti kwa streets. Actually hiyo ya street hiyo sasa.
What was her reason? Was her reason because of insecurity or alikuwa na feel unamwaibisha?
Ni hiyo insecurity sasa.
Unapiga tu.
Na vitu nafanya sasa. Like niko huko nje napea tu wasichana maua, stuff like that. Akajam. Actually, si ati tuliachana ile ati tumeachana. I felt like vitu wananiambia zi make sense kwangu cause saa hii ndio najaribu kujibuild. Ndio nimeanza kujibuild and ako like, I don't like what you're doing. Na saa hii tukiongea penye nimefika, hiyo surprise nilikuwa nafanya ndio imenifikisha hapa. So I was like, I just went silent.
Wewe ulimnyamazia tu.
Hivyo tu na ikaisha hivyo.
Ulimghost. Moya, you are toxic.
Eh?
Hii generation umekuwa
I didn't need to do a lot of explanation cause kama mtu hataki kukusupport na kitu yenye unafanya, si anaenda tu.
True. So huyu mwingine ulipatana naye wapi? Kwa kusurprise.
Kwa hizo tu harakati tu za masurprises tu.
Kwa surprise.
Now I'm happy that after the unfortunate trolling that Kenyans took you through about your weight and everything, ulienda ukaenda gym.
Yeah.
Ulienda gym because of wewe mwenyewe ama ni juu ya trolling?
Okay, unajua after I healed, actually before hata waseme niende gym, nilikuwa nishaanza kwenda gym. You get it?
Ehe.
Before hata waseme.
Ulikuwa ushaanza kunini? Hebu ni ndio hiyo, ndio hiyo cheki mtu wangu. Unaona mpaka mademu wetu kwa studio sasa hivi wana Na wamekufa.
Washaanza. Washakuwa
Wamekufa. Hebu niweke hiyo feedback, niweke hizo feedback hapa. How many times do you go to the gym? How many times?
Sana sana cause I'm not, from Mondays, Tuesday and Wednesdays, from Thursday mi hukuwa busy sana. Surprises unajua ndio weekend ikikaribia ndio majob ziko mob, eh.
Oh.
Unless ni hizo za corporate Monday, Tuesday unaweza fanya za ofisi, lakini from Thursday sana sana mi hukuwa busy.
Ni surprise gani huwezi fanya? Ama environment gani ya surprise huwezi do?
Mimi hakuna environment siwezi fanya surprise.
Ay, Nick, ati sorry, sikia nakuita jina nani. Unasema na ukiitwa matanga?
Nafanya.
Ah!
Hey.
Unaenda kusurprise nani kwa matanga?
Cheki, mboka doba.
Aki wa Kikuyu na pesa.
Mboka doba, mboka.
Sisi Mluya siwezi fanya hiyo ati sasa unataka niende kusurprise ya maid.
Surprise mkufu.
Bro, mimi nimesurprise mtu amepiga karau na wamekosana na wame break up na ninaenda hapo kufanya surprise.
Mkufi.
Imagine hiyo scenario.
Hata amepiga karao.
Amepiga karau na hajaniambia, yeye ameniambia wamekosana, so niende tu wa mend things.
They were a couple.
Na kwa message hajanipea like full details. Unajua ukiambia mtu usemi like nini na nini imehappen. Na mi naenda tu na nikarau.
Au kuchapwa.
After hapo sasa ndio nasikia story sasa.
Reaction ya huyo polisi ilikuwa ni nini?
Alikuwa amempiga.
Sema kimeumana.
Kimeumana. We, Charity Liam anasema, "Oh, uliwasikiza pole. Kenyans wanakupea watu stress." Then of course ukasema, this was a very nice reply by the way. Ukasema kama ni positive unachukua tu, hawa ndio matajiri. Blessed V akasema you'll go far aki. Ajui ulienda South Korea, so you've already gone far. So ni kama ajui already ushaya reach farthest. Nipatie ingine, Nick, is that other feedback on that? Anasema congratulations to that work out hard, Roslyn 23. Thank you so much. Let me ask Moya. Hii ngoma utabadilisha?
By the way, that's my fan from the US.
Huyu ni mwana hapa kuna bendera. Mimi siku hizi siaminingi watu wa mabendera. Usielewangi mtu akikaa hii bendera kama ni nchi anataka kuenda ama nchi ambaye ienda.
Ama ako?
So kwa siku hizi madem, so but huyo ni ukweli. Roslyn 23 lives in the US and of course Purity Mboro with Kasmuch anasema, "Wow, nice move. We want the old Moya back. Have you changed?"
So you can't get the old Moya. Actually, let me be honest.
Yes, baba.
I like this version of myself compared to the old one. Ukiniangalia pia, I am too thin. Unaget? Yaani nimekonda sana, but this one, unajua hata ukiwa na kakitambi kidogo watu wanakuamini. Unajua hivyo?
Sasa unajaribu kuniambia nini? Moya, unataka kuniambia nini? Juu sina kitambi, unataka kuniambia nini?
Kakadogo tu ile kanaonekana. Watu wanakuamini by the way. You know, my first time I went to buy a car, my first car. Niliingianga Kaya Divi, hata mwenye Kaya hakuwa anaamini nanunua gari.
Kuna kama mwizi.
Ni kama sikai ku afford, yani walinizungusha sana by the way.
Unatafuta job. Lakini gari gani pia ulikuwa umeenda kubuy?
By then I bought a Subaru Impreza. Lakini alikuwa ananipeleka kwa hizi Tudemio. Mimi nataka huku gari expensive, ananipeleka kwa Tudemio.
Kialto.
I was like, bro, I can afford the car.
Hiyo gari ulibuy na loan ama ulibuy na hii pesa yote ulikuwa umemake?
By the way, unaona the first month kuanza kufanya hizi surprise, the first month and a half, that is when I bought my first car.
Are you serious?
Within the first month ya kwanza tu nimeanza tu hivi. After the next month 2 weeks nikanunua gari.
Juu ya tu ya?
Juu ya hiyo tu.
Shika.
Hey! My God. Kuna mtu anasema tu ulitumia do, wewe ulitumia do ya kwenda gym. Aki wa Kenya wanakutafuta kisirani like, oh, si wa mama, oh, ulitumia do. Ulitumia do ya kwenda gym. Because I think you're doing good on your own.
Yeah.
But ulitumia do.
Nitumiwa. But I was ready, nilikuwa nisha enroll. So hiyo pesa nilitumia tu.
Hey.
Ulitumia how much?
It was around 30 something.
Ha! Kenyans, I have decided.
Hata to fat. You want to fat?
I want to unfat. I want to unfat. No, hey, from, toa, toa, hey. Sawa. Ai, 197, hiyo ndo balance. Thank you so much, Vero. You know her?
After hapo sasa ndio nilikuja kumjua sasa.
Mkajuana. Aya, Niki nitolee hiyo. Nitolee hiyo.
Balance. Go balance.
Hey, hey.
Hey.
Niki nitolee hiyo.
But
Aya, hii ngoma tunabadilisha.
Yeah, actually mimi nimechange ngoma for some time.
Nirudishie picha yangu, nirudishie picha yangu.
Nimechange songs by the way. Kama mtu amenifollow, you can see I've changed songs from Mi Amor, Nakupenda, nikafanya Power. I even now did my own songs by the way. I'm also huwa I do funding ya music. I'm also into music, but the songs zenye huwa nafanya zinakuwa more funded.
Okay.
Like I pay artists, they do the songs, but the songs belongs to me. Kama sahi, I have a trending song by the way. Sahi ndio ina trend TikTok.
Gani hiyo?
Inaitwa Valentine. Iko TikTok, iko na almost like 800,000 videos.
Hey, I'm gonna check it out. I'm gonna check it out. I'm gonna check it out.
Yeah, na on YouTube pia ina trend as well.
Nice one. Bro, I really do wish you all the best in what you're doing.
Appreciate.
For me, I just wanted guys to know that you're back, you're healthy, you're okay. Gym in a work, and kazi inaendelea.
Yeah. Yeah.
And then we are looking forward to your wedding.
Definitely.
now surprise.
No, but a surprise.
Najisurprise.
Surprise, apata harusi.
Nimeona umeshika moves. I might book you by the way.
Eh? Yeah, kuna favorite yangu inakuanga hii.
Mluya kama kawaida lazima pige pige nini?
Hiyo ndio unimalizanga. Nimeifanya demu yangu, hata ilikuwa ni kucall, nikafanya demu yangu akona hakuna haja ya kuharibu do because it's like, nilikuwa nishajua kufanya hiyo move.
Awacha, stop, stop.
Beautiful. So ladies and gentlemen, as you can see, this Moya David is live, direct and exclusive, of course, on Dr.Ofweneke Tonight. So of course, just know if you have a surprise there, the gentleman is back in business and is healthy. Now, Kenya, yes, I'm in the gym. He just didn't want to say it. I am his gym trainer because I've been trying to get him back to this beautiful body. Moya amekubali hii mwili yangu, ameniambia.
Nini? Nini?
Kwenda wewe unakonda nywele. All right, bro, come tumalizie ya mwisho, come tumalizie ya mwisho. So if you've not followed him, I think his social media is still the same. It hasn't changed.
Yeah.
Waambie on this, on the Jeep.
So guys, go follow me to all my platforms huko TikTok, Moya David 1, YouTube, Moya David 1. Yeah.
Beautiful. Tupatie ya mwisho.